Sasa bwana, leo tunahitaji kufundishana jambo moja la msingi sana, kama ilivyo kawaida yetu, kuelimishana, kukatazana yale yaliyokuwa mabaya, lakini vile vile pia kuhamasishana kufanya mambo mazuri, si ndio? Sasa leo tunahitaji kuzungumzia jambo moja la msingi sana. Jifunze kuwa na siri katika mipango yako ambayo unaipanga ya kimaisha. Sijui unanielewa eh? Kama una jambo lako lolote ambalo unahitaji likuletee maendeleo, likuletee mafanikio, basi lifanye hilo jambo liwe la siri. Mipango yako isionekane wakati unaipanga, bali yaje kuonekana matokeo wakati umeshakamilisha. Ushanielewa eh? Unajua, kwanza tuanze kujiuliza kwa nini ujenzi unapofanyika, yani watu wanapofanya ujenzi, kwa mfano mtu anajenga nyumba, kwanza huwa wanaanza kuzungushia fensi. Yani unaweza kukuta hata fensi ya mabati hivi, yani mtu amezuia kiwanja kwanza, alafu baadaye ndo anajenga lile jengo ama hiyo nyumba ndani yake. Ushafahamu eh? Lakini vile vile tena twende tukajiulize kitu kingine cha msingi pia. Kwa nini Wachina huwa wanapenda sana kufanya kazi zao usiku? Alafu kwa mfano kama wanajenga daraja, wanajenga usiku, alafu asubuhi nyinyi mkiamka mnakuta tayari daraja limekamilika, na sio uchawi. Ujifunze sana kuwa na siri katika mipango yako ya maisha, kwa sababu tunaishi na watu ambao ni maadui zetu, lakini wanajifanya kama watu wetu wa karibu, ni wanafiki lakini wanajifanya ni marafiki kwetu. Ushaelewa? Ni watu ambao wanashindana na sisi, lakini wanajifanya wanatushauri tufanye vizuri. Haya, twende kwenye story ya Bikujua sasa ili tujifunze. Siku moja bwana, katika kijiji cha Kibao kilichopo wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, kulikuwa na mgeni bwana anatembelea kwenye hicho kijiji. Ushaelewa eh? Huyo mgeni bwana alikuwa anaishi hapo na wazazi wake miaka hiyo ambapo alikuwa ni mtoto sana, lakini baada ya kusoma na nini na wazazi wake kuhama katika hicho kijiji, wakawa wamehamia mji mwingine huko ndiko ambako alienda kupata elimu ya zaidi na kupata mafanikio zaidi. Sasa ujamaa bwana alikuwa amejitengenezea mazoea ya kutembelea hicho kijiji kila inapofika mwisho wa mwaka, na anapotembelea kwenye hicho kijiji basi ni lazima aache zawadi nyingi sana kwa wanakijiji hao, kwa sababu ndipo ambapo asili ya wazazi wake walipotokea hapo. Ushaona bwana. Sasa mwenyekiti wa hicho kijiji akawa ametoa taarifa kwa wananchi wake, jamani, kama mnavyofahamu yule mgeni wetu anapofika mwisho wa mwaka kama hivi huwa anatembelea hapa, na msimu huu amenipigia simu amesema kwamba anakuja mapema sana, na vile vile kama ilivyo kawaida yake huwa anahitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupika pombe ya asili. Ushaelewa eh? Ile pombe ambayo atakuwa anaipenda yeye sana. Sasa natoa tena fursa kwa watu ambao wana uwezo wa kupika wapike kama ilivyo kawaida, na vile vile atakayeshinda atachukuliwa na kwenda kuishi naye huko mjini anapoishi yeye kama ilivyo kawaida yake. Sijui mnaelewa eh? Watoto akasema ndiyo mwenyekiti, tumekuelewa. Basi bwana, miongoni mwa wapika pombe wazuri sana aliyekuwa akisifika alikuwa ni Bikujua bwana. Ushaelewa eh? Bikujua bwana ndiye alikuwa mpika pombe hodari sana, kijiji kizima anasifiwa. Baada ya tukio hilo, wananchi wote wakiwa wametangaziwa, basi kila mmoja akawa ametawanyika kwa ajili ya kuandaa sasa jinsi gani ya kupika pombe ambayo itampendeza huyo mheshimiwa ambaye anakuja kutembea kwenye kijiji chao. Ushaelewa bwana. Lakini pamoja na wapikaji walikuwa wengi, ila kiukweli kila mtu ambaye mtu pekee ambaye alikuwa anamhofia kwenye kijiji hicho alikuwa ni Bikujua pekee tu, na kila mmoja alisema kwa msimu huu ni lazima tu Bikujua atachukua hiyo nafasi, kwa sababu hakuna mpika pombe mzuri anayefikia nafasi ya Bikujua. Basi bwana, kwa kweli alikuwa amebaki masaa machache tu mgeni kufika, kila mmoja ikabidi afanye haraka sana kutengeneza pombe. Baada ya kutengeneza pombe, kila mtu akawa amemjulisha mwenyekiti kwamba mimi tayari nimeshatengeneza pombe, hivyo ikiwezekana uje utembelee ukague tujue nini ambacho kitafanyika. Ushaelewa eh? Mwenyekiti akawa anatembea kila sehemu na washiriki walikuwa kama watano hivi. Ametembea sehemu zote, hatima yake mwenyekiti akawa amefika nyumbani kwa Bikujua bwana. Baada ya kufika kwa Bikujua akaonja pombe. Baada ya mwenyekiti kuonja sasa akamwambia Bikujua, yani kama itatokea wewe usishinde, hakika mimi nitasema kwamba mashindano haya kuna upendeleo umefanyika kwa mtu mwingine. Wewe ni mpika pombe mzuri sana na hakuna atakayeweza kukufikia wewe. Hakika jiandae tu kwenda mjini kuishi na mheshimiwa. Umeelewa? Bikujua bwana, baada ya kupewa sifa zake hizo, kilichofuata sasa mwenyekiti akawa ameondoka kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kumpokea mgeni, huku akiwa tayari ana uhakika kwenye zoezi zima la upikaji wa pombe tayari ameshampata mtu ama ameshapata watu ambao wamepika. Ila kwa kuwa ni kawaida ya watu wote kushindanishwa, basi hacha tu ifike ule wakati ambao watashindanishwa, lakini akiwa anajua kabisa leo ushindi ni wa Bikujua bwana. Umeelewa eh? Bikujua bwana, baada ya kusifiwa na mwenyekiti kwamba yeye ni mpika pombe mzuri sana, akaona hapana, siwezi kunyamaza bwana. Bikujua alichokifanya baada ya mwenyekiti kuondoka, akabeba na yeye kindoo chake ili mradi sasa kwenda kwenye mashindano. Lakini sasa alichokifanya Bikujua, akawa amebeba na Kikombe mkononi, vile vile akawa anapita kila nyumba, yani kwa jirani, kuwaonjesha, kuwaonyesha kwamba yeye ndo mjuzi wa kupika pombe kuliko watu wote. Sasa alichokifanya Bikujua bwana, akipita nyumba ya kwanza anachota kidogo, anampa jirani, anaonja, anapewa sifa, hakika wewe kweli ni mshindi mtarajiwa. Basi bichwa likawa linavimba na kuvimba bwana Bikujua. Aya, sasa inakuwaje upoteze sifa ya kitu kizuri ambacho ulishasifiwa ni kizuri kwa kuweka fikra sifuri, kwa kutaka kusifiwa na watu zaidi ya wawili? Ngoja tuone aliyojili. Baada ya dakika kadhaa Bikujua akawa amefika eneo la tukio. Hatimaye mgeni rasmi naye huyo hapo amefika. Baada ya mgeni rasmi kufika, hakutaka mambo mengi wala nini, kwa kuwa ni kawaida yake na ni kitu ambacho anakipenda, basi alimuita mwenyekiti na kumwambia, naomba tuanze lile zoezi langu la kwanza kabisa. Nahitaji kukagua pombe zote na kupata majibu ni pombe gani iliyokuwa nzuri, ili mradi huyo mtu ambaye nitakayekuwa naenda naye mjini akafanye maandalizi kabisa. Sawa bwana. Akaanza kwa mtu wa kwanza, akaonja pombe akasema nzuri kidogo. Wa pili, wa tatu, wa nne, hatima yake akafika kwa mtu wa tano ambaye ni Bikujua. Baada ya mgeni rasmi kufika kwa Bikujua, kila mtu akawa anapiga makofi kwa kuwa na uhakika kwamba Bikujua lazima atakuwa mshindi tu. Nafahamu Baada ya mgeni rasmi sasa kuonja ile pombe, akajikuta anaitema ghafla ile tap. Jamani, hivi tena mgeni rasmi pombe jamani, kuna nini tena hivi? Unajua ile watu wanaulizana sasa. Baada ya maswali mengi kuulizana, mgeni rasmi kabidi aseme, inakuwaje pombe inapikwa leo alafu na leo inakuwa imechacha hivi? Mwenyekiti kabidi ashtuke kwanza na kumfuata mgeni rasmi. Akamwambia mgeni rasmi, hivi unafahamu huyu ndo mpishi bora wa pombe kuliko wote hapa kijijini, inakuwaje unasema imechacha tena? Ikabidi mwenyekiti na yeye afanye kuonja tena kwa mara nyingine. Baada ya mwenyekiti kuonja ile pombe, anakuja kugundua kile anachokisema mgeni rasmi ni cha kweli kabisa, kuwa pombe ya Bikujua ilikuwa imechacha. Ikabidi sasa mwenyekiti amfuate Bikujua na kumuuliza, inakuwaje pombe ambayo mimi nilikuwa nimekuja kuionja ilikuwa vizuri tu, na ukilinganisha na pombe za watu wengine wote pombe yako ndio ilikuwa bora kabisa, kuna kitu gani ambacho ulikiongezea tena? Bikujua akasema, hapana, mimi sikuongezea chochote, na cha zaidi pia niliwaonjesha karibu majirani watano na wote walisema kwamba pombe iko vizuri. Aya, tusikitike kidogo. Unajua hapo ndipo ulipoharibu Bikujua. Pale kitendo alichokuwa unakifanya cha kuchota pombe na kumpa mtu aonje, kisha unatumia tena kikombe unachota unampa mwingine aonje, hiyo ndio sababu kubwa ya pombe kuharibika. Hebu subiri kwanza niwarudishe pwani. Unajua kuna msemo mmoja wa Wazalamu anasema ugimbi ugaramkela mkata, ikiwa na maana pombe imeharibikia kwenye kata ama kikombe, si ndio? Sasa kosa kubwa alilofanya Bikujua ni kuonjesha pombe yake kwa kila mtu, yani kutoa siri ya kitu kizuri kwa kila mtu ambaye aliyekuwa akikutana naye. Kuna kitu umekipata? Basi ushindi ukaenda kwa mtu ambaye wengi hawakumtarajia na akakosa mtu ambaye kila mtu alikuwa akimzania kuwa atakuwa mshindi. Jifunze kuweka siri kwenye maisha yako, kwa sababu haujui nani anapenda na nani hapendi kile kizuri ambacho wewe unakifanya. Sawa? Basi tuagane kwa mfano mmoja wa mwisho. Mwanamke mzuri aliyejaliwa uzuri wa nje na ndani, uzuri wa sura na umbo, akitaka uzuri wake uonekane kwa kila mtu, basi atabadilishwa jina na kuitwa mwanamke mzuri wa sura na umbo, lakini ni malaya. Bwana, tukutane tena siku nyingine. Nite Ahmedi Shabani Kibarazani. Bye bye.